Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni kuhusiana na uongozi wa Simba Sports Club ambao umeweza kuwasimamisha wachezaji wawili, yaani Nasoro Kapama pamoja na Mwamba wa Lusaka, yaani Clatous Chota Chama, wamesimamishwa kucheza, na hii ni baada ya kuwa na utovu wa nidhamu kwenye upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, yaani Simba Sports Club. Wachezaji hawa wamesimamishwa kucheza mchezo wa mpira, nami nitaenda kunukuu maneno ambayo wameweza kuiandika uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasoro Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi ya maadili na nidhamu, kwani klabu haitasita kumchukulia hatua yeyote atakayedhibitika kwenda kinyume na utaratibu huo. Imetolewa na mtendaji mkuu Simba Sports Club tarehe 21 Disemba mwaka 2023. Wachezaji hawa nami nimeenda kunukuu maneno hayo ambayo wameweza kuiandika uongozi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo wachezaji hawa wawili ni uhakika kwamba wamesimamishwa, yani hii ni serious. Wachezaji hawa wamesimamishwa kucheza mpira, yani Nasoro Kapama pamoja na Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Mwamba huyu ni mchezaji ambaye anategemewa sana kwenye upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Simba Sports Club akicheza mechi yoyote pasipokuwa na Clatous Chota Chama, timu hupoa, yani hata mashabiki hupoa kwelikweli, wanakuwa na wasiwasi, wanakuwa na wasiwasi sana katika mechi hiyo ambayo inakuwa inachezeka. Ukimzungumzia Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye anategemewa sana kwenye upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mchezaji ambaye anatengeneza nafasi nyingi za kufunga magoli, yaani ni mchezaji ambaye ana kipaji cha kipekee. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa wamemsimamisha mchezaji huyu kucheza mpira kutokana na utovu wa nidhamu. Je, itakuwaje? Kwa sababu mpaka sasa hivi Simba wapo kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Vipi Simba ikiwa ataenda kucheza na timu yoyote kwenye upande wa kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika na akawa hayupo Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, mambo yatakuwaje? Maana mwamba huyu ni mwamba ambaye anatengeneza nafasi za kufunga magoli, lakini mchezaji ambaye anatoa mchango mkubwa sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa amestopishwa kucheza mpira. Unadhani wekundu wa Msimbazi Simba wapo sahihi kufanya hiki walichokifanya au wamekosea? Kwa sababu wamefanya kwa hiki ambacho wamekifanya wakati mgumu, kwa sababu mpaka sasa hivi kama nilivyosema, Simba wapo kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Kwa sababu Simba wana mchezo mwingine ambao watakuwa ugenini kwenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas, watakuwa ugenini. Ikiwa Chama atakuwa hayupo itakuwaje? Lakini mchezo mwingine ni Jwaneng Galaxy, mchezo ambao utachezeka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ikiwa Clatous Chota Chama hatakuwepo itakuwaje? Mambo yatakuwaje? Maana mchezaji huyu ni mchezaji muhimu sana kwenye upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mchezaji ambaye anategemewa sana, asipokuwepo basi mechi inakuwa ni ngumu sana. Asipokuwepo katika mchezo, Simba wanapata wakati mgumu sana, kwa sababu ni mchezaji anayejituma, ni mchezaji anayetengeneza magoli, ni mchezaji mwenye kipawa cha kipekee kweli kweli. Lakini Simba wamemfungia, Simba wamemstopisha kucheza mpira kutokana na utovu wa nidhamu. Je, Simba itakuwaje? Unadhani Simba wapo sahihi kumzuia kucheza au hawapo sahihi? Maana hiki walichokifanya ni kitu hatari sana, ni kitu cha hatari sana, kinaweza kuleta hatari sana kwenye upande wa Simba, hasa kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Hili ni baraa sana ambalo wekundu wa Msimbazi Simba wamelifanya, inabidi wafanye alternative nyingine yote ile ili waweze kufanya aweze kuruhusiwa kucheza, maana wanajiwekea baraa, kwa sababu huyu ni mchezaji muhimu sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Unaweza ukatuma komenti yako kuhusiana na hiki ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kukifanya. Unadhani wapo sahihi au wamekosea?
Na kama wataacha hivi unadhani itakuwaje? Tuma komenti yako hapo nasi tutaipitia. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.